Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Prophet JB. Ninapatikana kwa kupitia akaunti zetu ya YouTube hapo kwa chaneli ya Uponyaji Mlima wa Makimbilio, lakini TikTok na Facebook natumia Nabii JB Madai. Bado niko mlimani, niko nafanya maombi ya ukombozi wa maisha ya watu, na leo ninataka nikuletee ufunuo moja unaitwa kushinda uchawi wa laana na washutuma. Kushinda uchawi wa laana na uchawi wa shutuma. Watu wengi wamefungwa na uchawi unaitwa uchawi wa shutuma. Watu wabaya wanapotaka kuharibu maisha ya mtu wanaweza wakafanya uchawi aina fulani, aina uchawi fulani, unashangaa mtu maisha yake yanaharibika. Sasa kuna watu wamepigwa na huu uchawi unaitwa uchawi wa shutuma. Sasa labda nielezee shutuma ni uchawi gani? Ni ule uchawi ambao unafanya mtu anakuwa ni mtu ambaye ni wa kulaumiwa. Kuna watu hata afanye kitu kizuri namna gani kwenye ndoa, afanye kitu kizuri namna gani kwenye familia, afanye kitu kizuri kwa rafiki yake, iwe ni kazini, ataishia kulaumiwa. Ni nini? Nyuma yake kuna roho imetumwa, kuna uchawi umefanyika mahali, wakatengeneza aina fulani ya uchawi unaitwa uchawi wa shutuma, akatupiwa. Sasa huo uchawi unakuwa unakufanya unakuwa ni mtu wa kulaumiwa. Unakuwa ni uchawi, ni aina fulani ya uchawi ambao unafanya maisha yako yanakuwa ni ya kulaumiwa. Unakuwa ni mtu wa kulaumiwa. Unakuwa ni mtu wa kutengenezewa maneno ya uongo. Kuna watu wanatengenezewa maneno ya uongo, anapewa kesi za uongo, anachafuliwa na maneno ya uongo. Mwingine nimesema hata akifanya kitu kizuri kinaonekana ni kibaya. Ni nini? Wamemtumia aina fulani ya uchawi unaitwa uchawi wa shutuma. Lakini kuna watu wengine hii utaiona iko kwenye kitabu cha Hesabu, maandiko yote mawili yako kitabu cha Hesabu hapo. Kitabu cha Hesabu 23 ule mstari wa 6. Maandiko yanasema akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo. Unaona, huyu mfalme alimwita huyu mganga kutoka Aramu, mashariki ya mbali. Akamwita, akamleta kwenye milima fulani, akamwambia njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Unaona, unishutumie, uchawi wa kushutumu. Yule mtu akaleta mganga, akapanda sadaka, akajenga madhabahu, akasema nifanyie uchawi wa kumshutumu huyu Israeli, maisha yake yawe ya shutuma, aishie kusingiziwa, aishie kutengenezewa kesi za uongo, aishie kulaumiwa, hata akifanya jambo zuri lionekane baya. Huo uchawi wa shutuma. Watu wengi wamefanyiwa uchawi unaitwa uchawi wa shutuma. Lakini kuna watu wengine wamefanyiwa uchawi unaitwa uchawi wa laana. Uchawi wa laana ni uchawi gani? Ni uchawi wa kuharibu maisha ya mtu. Ni uchawi wa kufanya maisha ya mtu yawe yanapungua, baada ya kuongezeka yanapungua. Laana ni kinyume cha baraka. Laana ni kinyume cha mafanikio. Yaani baada ya kufanikiwa yeye anaharibikiwa. Ni uchawi wa kumtoa mtu juu kumpeleka chini. Kwa huu uchawi wa laana ni uchawi ambao watu wanatengeneza madhabahu, wanatoa sadaka, wananuiza maisha yake yaharibike. Huyu mtu ana watoto, watoto wake wafe, biashara ife, wanalaani. Kwa unakuta ni mtu ambao unafuatiliwa na roho za mikosi, unafuatiliwa na matatizo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya uchawi wa shutuma na laana. Tukutane sehemu ya pili, lakini usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube inayopatikana kwa jina la Uponyaji Mlima wa Makimbilio. Nisaidie kusubscribe, share, lakini like. Wewe ambao unahitaji maombi, unahitaji kufunguliwa, unahitaji kuwasiliana na mimi, nitafute kwa hizo namba za simu hapo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.